Yangu, ukigundua siri ya nguvu katika damu ya Yesu Kristo, ukigundua siri ya nguvu ya damu ya Yesu, hawezi kuwa kwenye bondage tena. Ukigundua mama yangu siri ya nguvu ya damu ya Yesu kwenye maisha yako, hauwezi kuwa kwenye kifungo tena. Ukifahamu siri ya nguvu ya damu ya Yesu, hauwezi ukateseka na mawazo mabaya tena, kwa sababu mawazo mabaya yanashindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu damu ya Yesu inaweka hedge, inaweka protection, inaweka ulinzi kwenye maisha yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweka hedge, inaweka protection kwenye nyumba yako. Damu ya Yesu inaweka protection kwenye nyumba yako. Mama yangu, nyumba yako unashambuliwa, wachawi wamefanya nyumba yako kama njia ya kupitia. Pita kwenye nyumba yako, ita tu damu ya Yesu, zunguka nyumba yako. Call upon the blood of Jesus. Ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita tu damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ndio maana unaweza ukatazama hata shetani alipomfuata Ayubu. Alipofika kwa Ayubu, akamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, huyu anakutumikia kwa sababu umempa mali. Mungu akamwambia nenda ukafanya chochote kwa Ayubu. Shetani anamwambia Bwana, Bwana, siwezi. Why? Kwa sababu umemzunguka kwa ukigo, umemzunguka kwa ile hedge. Mungu, ondoa ukigo, ondoa hiyo protection ambayo imemzunguka Ayubu, and then time destroy. Ayubu alikuwa amezungukwa kwa hiyo damu, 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 hiyo damu. Ile damu ilikuwa imemzunguka Ayubu, na shetani alikuwa hana sehemu ya kupita. Hata mali za Ayubu zote zilikuwa zimezungukwa na ile damu, zilikuwa zimewekewa ukigo, protection. Maana yake kwenye damu kuna ulinzi, kwenye damu kuna protection, kwenye damu kuna protection. Shetani anamwambia Bwana, siwezi kumdestroy Ayubu, siwezi kudestroy mali zake na mifugo yake. Why? Kwa sababu mifugo yake imezungukwa na hiyo damu, mifugo yake imezungukwa na hiyo damu. Yaweza kuwa hata shetani anataka kudestroy mama yangu, labda anapanga ajali, anapanga chochote juu ya watoto wako, anapanga magonjwa juu ya watoto wako, lakini anapokutazama hataweza ikiwa vitu vyako vimezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo, ikiwa vimezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo, ikiwa vimezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mama yangu, yes, shetani hawezi watoto wako, hataweza kudestroy elimu yao, hawezi kudestroy future yao iwapo watoto wako wamezungukwa kwa hiyo hedge, hiyo protection by the blood, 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 the blood. Ndicho alichosema kwa Ayubu. Bwana, Ayubu simwezi until umeondoa hicho ukigo, until umeondoa hiyo blood iliyomzunguka. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, kila siku asubuhi Ayubu alikuwa anachinja kondoo kwa ajili ya watoto wake. Ile damu iliyokuwa inamwagika kwa ajili ya watoto wake ilikuwa ni kwa ajili ya toba na kwa ajili ya protection ya watoto wake. Shetani aliwaweza watoto wa Ayubu pale Bwana alipoondoa ule ukigo. Shetani aliweza kudestroy mali za Ayubu pale Mungu alipoondoa ukigo kwa Ayubu, ile protection ambayo ilikuwa ni through the blood, the blood, the blood, the blood. Mama yangu, una duka, unafanya biashara, achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Baya, mama yangu, umeolewa au una mchumba, achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yako. Adui hata iweza ndoa yako ikiwa ndoa yako imezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Adui hata muweza mume wako ikiwa ndoa yako imezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Adui hata waweza watoto wako ikiwa familia yako imezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. There is protection in the blood of Jesus. Kuna ulinzi katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatengeneza ukigo. Damu ya Yesu inatengeneza protection. Hata yule mtu pepo au malaika awae, pepo atakapokuja yule awae, atakapokuta kwenye nyumba yako kuna damu, hawezi akaangamiza. Hata yule adui atakapokuja atakuta watoto wako wana chapa ya damu ya Yesu kwenye paji za uso zao. Shetani hawezi kuangamiza. Why? Kuna damu, kuna alama ya damu.
Chapa ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu iko hai na inanena mema. Achilia damu ya Yesu juu ya masomo yako mama yangu. Achilia damu ya Yesu juu ya masomo ya watoto wako. Achilia damu ya Yesu juu ya afya yao. Achilia the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Kumbuka katika kitabu cha Kutoka, Exodus, Mungu alikuwa anataka apige wazaliwa wa kwanza. Mungu alitaka kudestroy ile Misri yote, Egypt yote. And then Mungu akamwambia, kabla sijapita kudestroy, kabla sijapita kuangamiza, kabla sijapita kuangamiza, pita kwa watu wote wa Israeli, kwa wana wote wa Israeli, chukua mwana-kondoo, alafu weka kwenye kopo damu. And then chukua ile damu, weka kwenye mima milango, ile damu kwenye mima milango, piga damu ya. Akamwambia achukue lile kopo and then aweke damu, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo. And then akachukua hisopo akanaweka ile damu kwenye ile mimo ya milango, akanaweka kwenye mimo ya milango, ili yule mharibu atakapopita usiku, wakati wa kuharibu wana wa Egypt, wakati wa kuharibu, kwa destroy, sehemu yote nitakapoona damu, I will never destroy. Sitaangamiza sehemu yote nitakapoona damu. Maanake Mungu anapoona damu, yeye Mungu anaheshimu. Kama damu ya kondoo mnyama, Mungu aliweza kuiheshimu. Je, damu ya mwana wake Yesu Kristo itakapokuwa kwenye nyumba yako, itakapokuwa kwenye ndoa yako, itakapokuwa kwenye masomo yako, kwenye afya yako, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Achilia damu ya Yesu. Sprinkle the blood of Jesus kwenye nyumba yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye familia yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye biashara yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye future yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye kila eneo la maisha yako. The devil cannot destroy your future. Why? Because your future is secured by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Soma kwenye historia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Sehemu yoyote ambapo wali sprinkle the blood, waliachilia damu ya Yesu, walinyunyiza damu ya Yesu, hakuna sehemu yoyote ambaye adui aliweza until your protection, your hedge imeondolewa. Oh, the blood of Jesus.